Hamza.
Yeah. Calmness yake, exposure.
Simba wanasema Victor Costa wao. Mimi Victor Costa sijamfaidi sana. Ukimtizama yeye na ubora wake, tusipitilize kwa gwiji tumeenda mbali.
Tusipitilize kidogo. Sitafute dhambi.
Afadhali maana mimi kwa sababu Victor Costa sijamuona vizuri, nilitaka wewe ndio uje unielezee yani kwamba Hamza kweli.
Unajua yani hiyo Victor Costa. Tanzania ilikuwa imetoka kwa watu. Tanzania ilikuwa imetoka mikononi mwa watu. Yaani kina Godwin Aswile Mlimba. Umeelewa vizuri eh? Kina Abakari Salum Shua Boy baba yake.
Senior huyo.
Ehe, sasa unaona hao sorry, ngoja nikutajie mastriker alafu nitakutajia mabeki wa zamani. Sanifu Lazaro Tingisha. Unaona hilo neno Tingisha?
Sanifu Lazaro, huyu Lazaro kwa Coastal Union na huyu Lazaro nini?
Tingisha. Sanifu Lazaro Tingisha.
Tingisha. Jina lake la mwisho Tingisha.
Yaani ndio Tingisha hizo ni nyavu. Yaani wakati unataja Sanifu zimetingishika.
Wapi Unyamani au Yanga?
Yaani alikuwa kijani na njano mtu.
Na sawa.
Lakini kuna striker ambaye ana rekodi ya kufunga goli nyingi kwenye ligi moja. Mohamed Hussein Machinga.
Chinga moja chinga moja.
Ehe. Edward Chumila Edo Boy. Yaani huyo weka jiwe hivi na mpira huu. Anapasua jiwe na huo mpira imo. Simba hapo.
Zamani mnavyojipakulia minyama mliona vya zamani.
Babu, kulikuwa na watu ambao sijaona.
Kweli.
Mama yangu yupo kaburini Joyce. Na kuhakikisha mimi nimeenjoy mpira wa miguu.
Mko na watu wengi.
Mama yangu na hapa. Kuna mtu anaitwa Samuel Mogela.
Ah, huyu sasa jina lake Golden Boy, si ndio?
Nteze John Rungu, yani ile rungu ile.
Sio jina la mama. Kwa nyinyi.
Ni mpira unageuzwa tena kuwa kifaa.
Ila waganga wa zamani walikuwa wamepata hela sana waganga wa zamani. Zo dawa zilikuwa ziko zamani.
We bwana wewe. Hiyo Fumo Felician, kwanza neno fumo lile linakutisha hivi.
Huyu ni fumo kama jazi.
Mtu hivi anakuja, unamwona huyu Juma Mgunda huyu? Hii supermarket anavunja yote hii.
Katika jola huyu.
Mipira yake mitatu tu.
Ila Tanga leo kupewa disa leo paswa mpira.
Bro. Narudia tena bro.
Leo kupewa story moja Tanga alipaswa mpira Juma Mgunda.
Narudia tena bro. Mimi nimeshuhudia mpira. Sasa mabeki wao ndo wao kina Godwin Aswile Mlimba.
Mlimba. Hilo nalo jina lake kapewa.
Umeelewa eh? George Mlimba hiyo ni Scania kwanza mbele jaza. Unajua Scania lilivyo? Akikukuta.
Kifusi, kiroba.
Ewe. Nyinyi mna mafuso, si Scania ndo zilikuwa zinamwaga mchanga.
Kimbunga.
Nyinyi sasa hivi mnatumia fuso hizi ndogo.
So
Fuso hizo unaona zile Scania za kwenda mikoani zile ndo zinamwaga mchanga, zinakutana nayo na bodaboda yako.
ndio kwa sababu watu wanabeba mbolea.
Kulikuwa na mtu anaitwa Salum Kabunda Ninja Kichaa. Yaani kwanza kuna unamjua Kabunda?
Oya, wanangu wa ninja.
Kabunda unamfahamu, alikuwa KMC akaondokaga.
Si huyu mdogo afu acheza mbele, mwa acheza kule malaika zae malaika.
Yeah. Yeye yuko mbele. Thank you. Mbona huyu midfield babake alikuwa striker?
Sasa babake mtu aitwa ninja, babake aitwa ninja.
Sure boy. Sure boy. Nakwambia Sure boy. Babake alikuwa striker Yanga.
Kwanza ile jina tu shua.
Ehe.
Ni uhakika, yani ukiweka himu.
Aha. Babu kwanza smart. Ikija naeka hapa nafinya na we bwana wewe.
Hivi.
Wewe Sure boy hatari wewe.
Huyu ninja kichaa.
Sasa yule alikuwa anaitwa Salum Kabunda.
Ndio jina lake la uzazi.
Ninja afu kichaa. Yaani ninja yule chizi.
Kwanza ninja ni shakshuka.
Edward Chumila na Salum Kabunda kulikuwa na bifu yao, yani Simba na Yanga.
Jackie Chan, Ip Man.
Kabunda wa Yanga, Edo wa Simba.
Ukikutana tu. Sio ndugu wala sio.
Yes, Edo mechi nyingi za Simba na Yanga alikuwa anacheza na Rumundi. Yaani inabidi acheze amefungwa mipasuo ile, yani kashatolewa damu nyingi mno. Na refa hajaona na hamna njano.
VAR ingepasuliwa zama hizo.
Yaani ile flying kick ile kama ninja. Unaona ninja anavyotokea gari ya!
Anaacha
Kashapasuliwa mtu na mpira umechukuliwa muda huo counter attack.
hawaumii
Kuna mtu alikuwa anaitwa Justin Nicodemus Mtekele huyo bwana waji na wewe bwana muda huo namna hii. Acha.
binadamu kweli.
Sasa Simba ilikuwa na midfielder 8 na zote zipo national team.
Sasa midi
Yanga ilikuwa na midfield 8 na zote ziko national team. Angalia. Hussein Masha, Ramadhan Ren, sawa? Unanisikia vizuri?
pata uzuri.
Method Mogela fundi, Amis Tobias Gagarino.
Gagarino. Ile Gagarino ile tamu sana itaje goli.
Unapendaga likilitaja ile?
Hadi
Alichanaga nyavu Benjamin pale uwanja wa Uhuru kipindi hicho ndo taifa, mpira ukaenda kokotwa jeshini kule. Ukuta ulikuwaga mfupi, watu wanatafuta mpira, goli limeingia, refa kaona, kibendera kweli goli, twende kati, sigara na Simba hiyo.
wapi?
Mpira haupo. Kagua kagua nyavu kumbe ime.
Tulikuwa tuna mpira zamani ilikuwa migumu.
Mpira uko jeshini, mtoto wa kiume huyo katoka Morogoro. Kwanza alitolewa jela. Alipatikanika jela. Jamani, talanta itolewe hii.
Watu wakatoa. Akaja kaiua Simba.
Umeelewa eh? Humu ndani nimekutajia wanne hao.
Na wote walikuwa wanaitwa national team kwa vipindi tofauti tofauti. George Makelele zigzaga. Yaani zigzaga hiyo sio ile zigzaga ile kilaka, yani miguu ile.
Okay.
Unajua ile ushaona ile Denilson miguu yake anachanganya hivi cha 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 anapita, ndio hizo zigzaga hiyo.
Baskeli.
Ehe. Sasa kuko na mtu anaitwa Marota Soma ball juggler.
Kweli kweli mmeenjoy.
Chukue Pacome anavyo control ball, mweke Chama kamnesi yake, alafu mpe spidi kidogo ya kuchezea mpira ya Ngasa.
Mtu mmoja.
Marota Soma ball juggler.
Mungu amekuumba kiumbe hicho.
Marota Soma ball juggler.
Ah, sisi kina mama watu wamezaa. Mungu ameumba mama kazaa ndo hiyo sasa.
Alafu ndo unakuta wakina Alfani Ngasa.
Senior.
Umeelewa vizuri eh? Hai zote midfielder na timu za taifa zinapishana.
Kwa kumbe Hamza
Huku upande mwingine sasa Isa Asumani ambaye mdogo wake alikuwa anaitwa Kasongo Athumani. Kasongo fullback namba 2 wa Simba, Isa Athumani namba 6 ya Yanga. Sasa wewe mechi ya Simba na Yanga afu mchezee Rafu kaka Mtule, Kasongo ndo utamjua Simba mwenzio au nani? Eh?
Yaani kwamba mtu wa Yanga akimchezea mtu wa Simba, mtu wa Yanga anakongelea ugomvi.
Yeah. Kasongo alikuwa mkorofi, fullback namba 2 hatari sana. Nikwambia neno hatari sio kwamba kwa kucheza tu.
Kwa mbabe.
Ana roho ngumu mno. Isa yuko kule. Nimekutajia Ramadhani eh?
Nimtaje.
Namba 6 yetu taifa lilipata zawadi kwa Mungu, mtoto wa Wireless, miguu ilikuwa imetazamana namna hii.
Kwa nimeambiwa
Yaani matege yake yako hivi. Yaani wewe sasa utasema mpira unaenda huku unaenda huku.
bwana.
Ah bwana wewe bwana.
Nchi hii.
Bwana wewe acha. Mungu zilikuwa zawadi. Sasa Yanga walikuwa na mtu anaitwa Athmani China, injini ya Yanga.
Kwanza
Unaweka hapo unajaza injini ya Yanga.
ni China. Yanga kita mambo yake ndio inawashwa kwanza.
Baadaye ndo anakuja kina Salvatore Edwardi.
Dokta huyu, dokta huyu.
Umesikia eh? Waziri Mahadhi Mendieta.
Ndio huyu nimemuona akacheza.
Unaona mtu majina anavyobadilika badilika eh? Sasa wewe kama Haji Manara baba yake aliitwa Haji Manara Computer miaka hiyo, kompyuta Afrika hazipo.
Zama nyeusi.
Just imagine
Boli ilivyokuwa inapigwa.
Charles Boniface Mkwasa Master.
Yaani kama huu ni degree.
Ah. Bro, sasa ndo maana anakuja sasa kwa Costa Nyumba.
Huyu master
Akakuta kizazi hicho, akahamia kwenye kizazi cha kina Pawasa Pawasa hiki, kina Nadir Haroub Cannavaro, Salum Swedi Kusi.
Okay, naye akapokea kizazi hiki.
Umeona eh? Kwa hiyo alikuwa na kile cha zamani, afu akaja na hichi ambacho yeye
Kumbe Victor na bahati kacheza kaanza wazee mafaza anaondoka ondoka akapokea cha 2000 cha kina Cannavaro.
yes, kakutana na hicho cha 90 hicho na hiki hapa cha 2000 hichi ambacho inapigwa ndefu hivi tayari Tanzania shakufa hizo zidi ya Senegal. Watu kwenye benchi wanacheka kina Kaseja hapa. Ndio ugomvi wa kwanza wa Kaseja na hivyo Mapunda na Marcio Maximo.
Na hivyo Mapunda. Na Maximo au na naikumbuka akacheka nyuma ile.
Sasa kila kigeuka na watu waache. Kamba ya tatu. Mamadou Niang huyo bwana, wewe bwana Senegali, wewe bwana wewe.
Yule muni yule msela mbona ni msela sana.
Babu Mamadou Niang huyo bwana, shatiwa kamba hizo.
Huku anafunga anapiga dosa ile. Alitoka Masa yeye alitoka wapi yule?
Kamba hizo tatu. Sasa Costa imepigwa ndefu, anatakiwa kafinywe, tandikwe mzigo wa nne. Costa kaichukua ile, kafinyia ndani, kafinya hivi karudi ka hesitate. Mamadou kapita kule kaburuzika kama Kenya, alafu anageuka hapa. Kashika hivi Marcio Maximo. Mbrazil anaogopa bolando hiyo.
Hapo kwao ndo mpira.
Wewe ana ball control so ya kawaida beki yule.
Vita eh?
Maana basi tawenu hao nitafutie wa sasa hivi hawamwezi.
Kweli. Daktari yupo wanafinya pale begi la chini.
No.
Mimi of course sijamfaidi Victor.
Wewe Mtanzania, daktari Mtanzania.
Ah, sio Mtanzania.
Nimekwambia manamba sita wenu.
Wa sasa hivi.
Nani?
Hana basi
Kagoma. Ah, na control ya Victor Costa Nyumba. Kamuulize mtoto anajua mpira.
Kagoma hiyo.
Kamtafute mtu yote mchambuzi wa mpira anaotambua mpira.
Tukimshia chini Mudathir.
Ball control. Ah, hawezi control ya Costa wewe. Hi. Brazil kashika hivi Marcio Maximo.
Niang kachwa huko.
Kafinyika kunywia na uduko na hesitate na bwana wewe bwana.
Alichungulia nini?
Nyumba haikuja hivi hivi bro.
Ah, nyumba ni kwa nini?
Umiliki linajaa.
Ni yake.
Nendeni kafanye shughuli zenu, niacheni shughuli yangu hii. Erasto Nyoni fullback mpya namba 2 kule.
Hata Erasto agusi control faza.
Costa Nyumba.
Jamaa alikuwa na vitu mguuni.
Ha, ile mali bro. Kwa nini ulitolewa mfano?
Au anakunywa maji?
Kwa nini ulitolewa mfano Baka? Si kwa sababu ya matukio mazuri anayofanya.
Yes.
Kwa nini mfano uwe yeye? Kwani kwa kina Nadir Haroub Cannavaro, kina Kevin Yonda na wakucheza? Unajua nani historia ya Kevin alikuwa namba 6. Ehe. Akawa transformed na kocha moja kutokea nadhani Zambia kama nakosea, ndo akamfanya kuwa namba 5.
Akamsha nyuma hapa cheza katikati.
Yes.
Kwa hiyo tunampeleka mbali sana Hamza bado. Tumwache kwanza aendelee kumachua.
Msikufuru jamani.
Bado sana.
Watu wa Simba Dodoma nilikuwa nauliza, wananiambia bwana hivi tumepata Victor Costa mpya tunashukuru Mungu.
Wala uwezo wa kina Pawasa wale kina Christopher Alex, Christopher Amri Said hakuwa na mpira mtamu. Alikuwa na jihadi tu. Huyu alikuwa na jihadi. Hapo unazungumzia kina Christopher Alex marehemu Mchaga Masawe. Au sawa.
Kwa hiyo Hamza bwana kumbe jana ni taratibu taratibu sana.
Bado ila tu ana exposure, tunaiona potential yake na hivyo kutoka Afrika Kusini kurejea na umri ule, amepitia kwenye academy nzuri, sababu alipita pia Azam pale. Tunamuona mbali atatusaidia kama taifa, yes. Kina Dickson yao umri wao huo tunaona mbali, beki yetu iko vizuri ya.
Unaona anaweza ka challenge nafasi moja hapa katikati ya timu taifa kati ya Diki, Job na Baka.
Wewe ungechangia hiyo. Wewe ungechangia hiyo.
Sasa mchambuzi, unaona anaweza akaongeza.
Sio watumwa, kuna class na form. Class is permanent, form is temporary. Bado. Yaani Diki kasha kuonyesha na bado ana njaa, umri wake mdogo.
Na Baka kasha kuonyesha.
Baka sio tu kuonyesha, anakuambia kabisa ni nyie, kwa sababu yule ni kwa nini, by the way, option. Kalikuta Bakari Nondo na Dickson ndo wako pale. Yeye alichukuliwa Zanzibar kwenye mapinduzi. Wakazingua mechi ya kwanza ya pili Yanga. Si unakumbuka? Hem, tumjaribu. Ai. Na wale ni makapteni wale. Ndio wanabadilishana wenyewe. Yaani huku tena hamna nasabu huku.
Wewe kutoka huyu
Huku ndo anahangaika huku. Atacheza na Beka, atacheza na Diki.
kwa makapteni wanachagua na wenyewe.
Ah, watajua wenyewe.
Lakini yeye askari ashafanya kazi yake.
Nimekwambia Zanzibari Mwenyezi Mungu ametupa baraka, wana hali ya kiushindani kwenye kila jambo nafahamu. Basketball anaitwa Ramadhan Dula, hajawahi tokea Afrika Mashariki na hata kuja kutokea. Nisikilize mimi.
Na nakusikiliza wewe.
Zanzibar kuna bohari wa ushindani.